Kwa majina naitwa Samson Karomtana Kirai. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, niko mkoa wa Mara kwa ajili ya kusajili laini, lakini pia ni mwanachama wa Chadema, naipenda Chadema. Jana jioni nilikuwa nasajili laini, nikasikia gari linapita linatangaza taarifa za Chadema, nilifurahi sana.
Wow.
Nikaanza kuifuata sauti inapoelekea, nikajua ni huku. Na asubuhi nimeamka kwa mama yetu Mama Mwita pale na kunywa chai, nikaona baadhi ya viongozi wako pale, nikasema leo sifanyi kazi, nitaenda kuwasaidia kazi zozote zile ndogo ndogo zilizokuwepo.
Wow. Asante sana.
Nimeshirikiana nao bega kwa bega, na mimi nikasema hiki kidogo nilichonacho, licha yako niko ugenini, nikasema nitatoa hata shilingi 5,000, Mungu atawabariki.
Piga makofi.
Jamani, karibuni sana mkoa wa Kigoma. Mimi niko jimbo la Muhambwe, wilaya ya Kibondo. Tunawapenda sana watu wa Mara, ni ndugu zetu, ni watani zetu.
Piga makofi.
Tunawapenda sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Watu nimewaona wanakuja. Kuna watu nimewaona wanakuja.
Asante.
Kuna watu nimewaona wanakuja. Kuna watu wanakuja, kuna watu wanakuja.
Asante sana. Kwa kuwa akasema anatoka Kigoma, na mimi baada ya kutoka kule Kenya nilianza mkoa wa Kigoma, naomba nikusupport.
Kuna watu dogo, chukua hela, chukua hela, chukua hela dogo. Safi sana. Kuna watu wanakipenda chama. Kuna watu wakisikia maneno ya kuumiza na kuona hali ya kijana wa umri huu anaipenda Chadema kiasi hicho. Kijana anakuambia amesikia matangazo, akafuatilia matangazo, alisikia matangazo akafuatilia matangazo na kujua ni watu. Tusimame, watu tusimame, tuchangamke. Vibe, vibe, vibe. Weka litungu, weka litungu, weka litungu. Ya Chadema. Ay, ay, ya Chadema. Ay, ay, ya Chadema. Ay, ay, ya Chadema. Mwenye 100, mwenye 200, aliyeguswa na maneno ya kijana mdogo. Kijana mdogo anayeteseka, anateseka mtaani, anatembea kwa mguu, hana kipato, hana uchumi, lakini anaileta 5,000 yake. Anaileta 5,000 yake. Kijana mdogo anaileta 5,000 yake.
Kabisa. Mama Amos naomba uje mamangu. Mama Amos njoo. Timan Shaweshi dada naomba uje. Nani Elizabeth James, Kirai naye aje na mzee Tundu Lissu. Mikono kwanza nyie. Kwa niaba ya wengine wote mmefanya vizuri sana, lakini hawa kwa niaba yenu tuwapigie pia makofi zaidi. Sogea hapa, sogea. Huyu kijana naanza naye huyu. Huyu kijana amesema kwao ni Kigoma. Si mmesikia vizuri? Na nimesikia watu hapa katikati, wengine nimesikia Omera, nimesikia nani. Kuna maana kubwa sana kwamba Chadema imeshavuka kiwango cha mtu kufikiri akimmaliza Tundu Lissu ataimaliza Chadema. Chadema iko kwenye mioyo ya watu. Mpango wenu wa kufikiri mkiniumiza mimi mwenyekiti wa mkoa au mkaumiza hawa wajumbe wangu au mkamuumiza Tundu Lissu au mtu awaye yote, mnajidanganya. Mifano halisi ni hii ya hawa watu. Huyu kijana kipato chake ni nini ndugu zangu mnavyomuona hapa? Ana kipato huyu? Lakini ana utajiri wa moyo safi. Tumpigie makofi. Na maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana wataurithi ufalme wa Mungu. Amesimama hapo, watu mkataa kulia. Mimi nilikuwa natamani kulia hapa. Mlichofanya kwake, mmemuongeza spidi kwamba kwenye haki unaweza kupiganiwa hata na wasio ndugu yako. Ninafikiri mambo makubwa kuhusu ninyi. Chadema Family ikianza, ninyi ni watu wa mfano ambao tutadili nao. Kwa hiyo nikupongeze sana kijana, na uko sehemu sahihi. Uko kwenye njia ambayo Mungu akirudi hutakuwa kwenye jehanamu, pengine utakuwa kwenye wale watu wake ambao ni watao wake atakaowapokea. Wewe mwana Serengeti, kijana mwenye uchumi, nimefurahi kumuona rafiki yangu Mchina na Na ameonesha kwamba bado yuko Chadema. Wewe mtu mwingine mwenye uchumi kidogo hapa Serengeti, unayesubiri tajiri akakununulia ugali ukamuimbe, utasubiri sana na utapoteza baraka za Mungu. Nikomea hapo. Mama yangu, nimekuona kwa niaba ya wazee. Wewe nitakuvisha vitenge, nitaacha hela hapa, vitenge vinunuliwe kwa ajili yako na kwa ajili ya Elizabeth. Huku ulioleta ni kubwa sana kwetu sisi Chadema. Mzee wangu usikate tamaa. Mungu akubariki sana. Shaweshi, umetoa miti, umetoa kile ambacho moyoni mwako unakimiliki. Mungu akubariki sana.